Unaona, tumekuja na game plan yetu, kwa hiyo kwa kiasi fulani imefanikiwa au kwa kiasi fulani haijaweza kufanikiwa. Lakini pia vile vile niwape hongera wachezaji wangu. Kwa kweli wamejitoa na kwa sababu mpira leo game ilikuwa mpira wa wazi. Unaona, mwenye uwezo ashinde.
Maswali matatu kwa kocha. Yes.
Mwalimu, ukiongoza kipindi cha kwanza ukarudi tukaona timu imedefense sana. Plani zako zilikuwa kudefense na kulinda goli moja ili uweze kutoka matokeo, ama Yanga walikuwa bora kiasi gani kipindi cha pili wakarudisha magoli?
Hapana, ina maana unapofungwa lazima kuna tatizo. Sasa tumerudi kipindi cha pili, sisi tayari tuna kitu mkononi. Kwa hiyo lazima uje na game plan kidogo ambayo unaweza wale ukawapoza, uwashtukize ili uweze kupata goli lingine. Lakini tumeenda na plan ile ikakataa, wakaja wakasawazisha. Ikabidi tubadilike tena, turudi kwenye mfumo ambao tunaweza tena tukatafuta goli lingine.
Swali la pili kwa kocha.
Mwalimu, umeongoza kwa magoli matatu, lakini umeweza kuruhusu katika aina ya makosa ambayo yanaonekana yanafanana. Lakini ukitizama kiufundi, kanuni ya kujilinda, kuna namna ya kufanya man to man marking, lakini mara nyingi sana ukawa kama vile unaruhusu nafasi kubwa sana kwa Yanga. Labda unafikiri ni nini ambacho kiliwakumba wachezaji wako mpaka kufanya makosa ya aina moja wakati watu wa mbele wanafunga magoli matatu kwa staili za kipekee?
Kwenye mpira kuna plani za aina nyingi, kuna umakiji wa aina nyingi. Ila wewe kwa sababu bado mgeni ndio maana umeikalili hiyo man to man.
Ninazo nyingi, lakini sema nimetolea mfano.
Sasa kwenye mpira unaangalia na uwanja upo vipi. Kwenye uwanja kama huu huwezi kukaba man to man. Ina maana watu wenye speed, ina maana sehemu za kupitisha penetration kwenye mipenyezo itakuwa mingi kwa sababu mtu amekaba na nani? Na mtu. Unaona? Lakini kwa hiyo mpira lazima kidogo mtu umwachie space. Kuna sehemu una delay, kuna sehemu ndio unafanyaje? Ya kuna nini? Lakini sio kila sehemu lazima ukabe man to man.
Lakini second half umeonekana ukifanya man to man marking ambayo imekusababisha umeondoka na sare ya goli 3-3. Sasa tofauti iko wapi katika uwanja huu mkubwa?
Na nafikiri sisi tulivyocheza kipindi cha kwanza ndio kama sikosei, sisi magoli yote matatu tumeanza pasi toka golini mpaka nini? Mpaka goli limeingia. Umeona eh? Magoli yote matatu kama sikosei. Unaona eh? Kwa hiyo kipindi cha pili ndio maana ikaja ni kwamba tumekuja na plan B kwa sababu tayari tuna kitu. Lakini all ni all, tuachane na hayo. Tuangalie mpira ulikuwaje, tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu. Kwa sababu kupata pointi kwenye timu kama Yanga ambayo timu inaongoza na kufungana goli 3-3 sio kitu cha kawaida. Unaona, kwa hiyo kwa hilo lazima kwanza niwapongeze wachezaji wangu na nijivunie.